Ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi leo nikuombe radhi sana, na nikuombe radhi kwa jambo moja, lakini nafahamu viongozi wa dini hapa washapiga dua zao zimekaa vizuri. Ulipokuja kufungua kile kibao umekutana na stendi ya mabasi Magufuli. Wasemaye Wazaramo, mimi nimehonzoromoka. Mheshimiwa Rais, nikasema haiwezekani hata kidogo. Uwekezaji mkubwa kama huu ambayo watu kutoka katika nchi za mbalimbali za East Africa, Afrika Mashariki, na wale wanaotoka nchi za kusini mwa Afrika wakija hapa wengi watashangaa. Nilitamani jina lako libaki hapa Dar es Salaam kwa stendi hii itwe Magufuli. Ndio maana Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba Mungu kile kibao unapofungua pale, maana kilifunikwa, kimeandikwa stendi ya mabasi Magufuli. Nikasema basi Mwenyezi Mungu nisitiri. Sikukuomba, lakini nikasema kwa wema wako uliofanya, hawa ndugu zako Wandegereko, Wazaramo, Wazigua walikuwa huko, wengine Wakwere, jambo ambalo kubwa wataendelea kulikumbuka kwako, licha ya mema mengi sana, kulibakisha jina lako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hili Mheshimiwa Rais, ndio maana niseme na kuombe radhi katika hilo. Na mimi naamini mkurugenzi wangu wa jiji, simama. Mara Mheshimiwa Rais akitoka hapa, nataka bango kubwa liwekwe juu lionyeshe stendi kuu ya Magufuli jiji la Dar es Salaam. Wazaramo wana lugha moja inasema kanoga afile, kwamba mtu asifiwi mpaka siku amefariki. Wewe Dr. John Pombe Magufuli, tuna kila sababu tukusifie wakati wewe ukiwa unasikia na ukiwa unaona kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, kule ukienda Katavi, stendi uliyoijenga ya Katavi ya Mizengo Pinda ni ya ajabu, iko mpakani kule. Stendi kubwa umeijenga pale Sumbawanga ya ajabu. Dodoma stendi kubwa sana. Leo hii pale Sengerema na Ilemela kuna stendi kubwa ya ajabu inajengwa. Funga kazi ni stendi hii unaijengwa kwa bilioni 50.9. Nani kama Magufuli?
Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration haimsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti, inawezekana machinga hata ingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mumenipa jina, mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu.
Kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo mabasi hata yanapokuja, au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga na kadhalika. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote.